Mtazamaji wa Bwigane TV popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuko na mchambuzi wa masuala ya soka hapa jijini Mwanza, PIDECK, ambaye tutakwenda kuzungumzia na kuangazia mchezo wa wana Lunya Simba Sports Club na KMC watoza ushuru wa jiji la Dar es Salaam wakitokea pale Kinondoni jijini Dar es Salaam katika dimba lao la Mwenge pale Kinondoni. PIDECK, habari yako bwana?
Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa. Siku nyingine ambayo Mungu amejalia uzima.
Ni jambo jema. Simba Sports Club tumewatizama katika mchezo ulioisha dhidi ya wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa. Mchezo ujao ni dhidi ya Kinondoni. Pengine jinsi ambavyo uliwatizama Simba katika mchezo wa Mashujaa, tutarajie mabadiliko gani ama tutarajie kuona mchezo wa namna gani dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni?
Ya, ni mchezo mwingine ambao utakuwa mzuri na wa kuvutia pia, kwa sababu ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo KMC inazidi kubadilika. Kwenye michezo miwili ya mwisho KMC alipata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons ugenini, lakini pia amepata ushindi uwanja wake amecheza na mechi ya mwisho amecheza pia ameshinda goli 1-0. Moja ya timu ambayo alicheza na Namungo, Namungo alifanya kazi kubwa sana. Yes, lakini bado KMC waliondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo unagundua kwamba kwenye hizi alama ambazo 14 sikosei ambazo anazo mpaka sasa hivi, alama 6 amezipata mfululizo kwa michezo miwili ya mwisho. Kwa hiyo hiyo inakupa ni timu ambayo ina form nzuri pia. The same kwa Simba ambayo nayo wameshinda michezo miwili ya mwisho, licha kwamba wameshinda kwa mbinde na KMC pia wameshinda kwa mbinde. Kwa hiyo ligi ya msimu huu kitu ambacho nakiona, kuna improvement kubwa sana kwenye eneo la technical bench, yani maeneo ya mabenchi ya timu zote mbili. Hiko ndo kitu ambacho naona kimebadilika sana, kwa sababu ili mechi ionekane ngumu lazima mwalimu afanye kazi kubwa, hasa mwalimu ambao wa second team. Kwa mfano kwenye mechi hiyo Simba ni first team, second team ni KMC. Sasa mwalimu wa KMC lazima afanye kazi ya ziada, ajue ubora wa Simba upo wapi, madhaifu ya Simba yapo wapi, ubora wake yeye KMC upo wapi, na madhaifu yake yapo wapi. Hivyo ndo vitu vinne ambavyo anapaswa kuangalia, madhaifu na ubora. Lakini kwa timu zote mbili ina maana kuna vitu vinne vya kufanyia kazi. Ukifanyia kazi vizuri hivyo, kuna kitu kikubwa sana unafanikiwa. Lakini kitu kingine ambacho unaombea wachezaji wako wasimame kwenye mpango ambao umewaeleza. Unajua kwenye mpira kuna muda wachezaji, kuna dakika zile 30 za mwanzo huwa wanafuata maelezo ya kocha, lakini kuna dakika pale 15 za mwisho zile huwa concentration wanatoka kwenye mchezo, yani mchezaji sana anaamua kufanya anachokijua yeye. Kwa hiyo inapaswa uombee wachezaji waamke vizuri, na mbinu za mwalimu ziwe vizuri. Naamini moja ya mechi nzuri sana ambayo, kwa sababu hizi timu zote mbili mechi zao hazijawahi kuwa rahisi. Ni mechi ambazo huwa msimu uliopita unakumbuka kuna sare ya goli 2-2 KMC dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mechi ambazo bado zinavutia kwa kila namna. Mimi naiona mechi ambayo itakuwa nzuri sana. Simba ana nafasi ya kufanya vizuri, lakini haitokuwa kazi rahisi kwake.
Katika mchezo ulioisha tulimwona striker Steven Desse Mukwala raia wa Uganda akipata bao ambalo liliwanyanyua wana Simba na kuwapatia alama tatu. Na safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi, lakini pasina kufunga magoli. Pengine shida iko wapi hasa mpaka safu hii inafanya hivyo kutengeneza nafasi nyingi, lakini ufungaji kwa umekuwa ni nadra sana?
Shida kubwa ya Simba naiona ni kwenye kiungo mshambuliaji, yaani yule ambaye anacheza nyuma ya striker. Hapa huu mstari, kwa sababu sasa hivi unajua mfumo kidogo umebadilika. Nyuma ya striker wanacheza watu watatu kwa mifumo ya sasa hivi. Ina maana anacheza winga mmoja namba 10 na winga mwingine. Hawa watatu hawa hawafanyi kazi yao vizuri sana. Na muangalia Leonel Ateba muda wote ambao akianza ni mchezaji ambaye anafanya kurupushani nyingi sana, lakini muda mwingi anakuwa ametengwa. Yaani anayecheza naye anakuwa mbali naye. Mechi ambayo alijaribu mtu kumsogelea, umeona Ateba aliassist kwa Deborah Fernandez goli la 3 nakumbuka. Kwa sababu amepokea pass, anaangalia nani anakuja, amemtengea, ameweza kufanya vizuri. Sasa mnapoenda kushambulia, mnapaswa mshambulie kwa idadi. Yaani sio Ateba peke yake ndio mtegemea afanye kila kitu. Kwa hiyo Simba namwangalia kwa mfano Chasambi sasa hivi anapata nafasi, of course naye huwa anaongezeka, ndio maana kwenye kosa kosa Chasambi unamuona. Lakini pia ukiangalia mtu kama Mutale anajitahidi kwa namna moja ama nyingine, lakini kitu ambacho anapaswa kuboresha ni ile pasi yake ya mwisho. Bado ana shida kwenye pasi ya mwisho. Jancha Zoa mzuri kwa sababu namba zinambeba, yupo juu sana kwenye namba. Ana magoli 3, assist 4, yes, magoli 7, fantastic.
Lakini sasa tukija, unahusika vipi kwenye mchezo? Yaani ukiondoa assist, ukiondoa goli. Kwa mfano, unajua kwenye mechi unaweza ukapiga assist hata 4, lakini usio bado mchezaji bora wa mechi, kwa sababu tunaangalia nani ambaye anajituma zaidi. Kwa hiyo kuna wachezaji wanapaswa waongeze work rate. Kwa mfano Mutale anapaswa sio aongeze work rate. Work rate yake ipo vizuri mno. Mchezaji ambaye anacheza eneo kubwa, yeye anapaswa kuboresha pasi ya mwisho. Chaza huwa anapaswa aongeze work rate, pasi yake ya mwisho ipo vizuri. Kwa hiyo umeona kuna vitu ambavyo vinapishana. Kibu Dennis anapaswa pia naye aboreshe pasi yake ya mwisho. Chasambi anajitahidi kwa namna moja nyingine, lakini anapaswa aboreshe ile finishing yake, bado haijawa nzuri sana. Kwa hiyo ni Simba ambayo inapaswa iboreshe kuanzia eneo lile la watu watatu wale ambao wanacheza nyuma striker. Nimeona kwenye eneo la kiungo wa chini Okejepha anafanya kazi kubwa sana. Nimeona pia Fabrice Luamba Ngoma anaonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa na class is permanent, form is temporary. Kuna muda tu alionekana kama fomu yake ipo chini, lakini kila siku anavyocheza anaonyesha class yake, ni master pass, anapiga pasi vizuri. Wakiweza kucheza naye vizuri, naamini Simba wakiboresha hiyo pia kuongezeka kwenye kushambulia. Mara nyingi wanavyoenda kushambulia Ngoma ndo anashuka chini, yani Ngoma anabaki na beki wawili wakati. Kwa hiyo aidha Chamou Karaboue pamoja na Shefondo Malone au Abdurazak. Kwa mfano Abdurazak sasa hivi yupo, kwa anasimama katikati yao. Kwa sababu gani? Tunaita deep line playmaker. Anacheza chini lakini uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi, sio mkabaji mzuri, lakini ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Kwa hiyo nakuona kitu kizuri ambacho kinaweza ikawa na matunda kwa Simba ni hiyo tu kuongezeka, na wanaweza kupata nafasi ya kufunga magoli.
Mwanzoni mwa msimu Simba walitangaza uwanja wa KMC kwamba ni uwanja wao wa nyumbani na imekuwa ni salama kwa sababu katika uwanja huo hawajapoteza mechi yoyote ukiachilia mbali sare waliopata dhidi ya Wagosi wa Kaya. Pengine faida hii ya kutumia uwanja huu wa KMC na ikiwa ni makazi ya KMC, unafikiri kwamba kuna kitu ambacho kinawaathiri KMC mpaka kutokupata matokeo katika uwanja huu, licha ya kwamba michezo mingi wanacheza lakini hawapati matokeo? Ukiangalia mchezo dhidi ya Azam FC wakipoteza 4 na michezo mingine ambayo imewaendea kombo katika dimba lao la nyumbani.
Uwanja ni sehemu moja hapo, yaani uwanja sio kwa timu moja. Uzuri sasa hivi timu hizi zimeshazoea kucheza kwenye uwanja wenye carpet, yaani timu nyingi zinazoea. Sasa uwanja unapokuwa fair au hauna, unajua kwa mfano timu ambayo inapenda kucheza pasi, zikikutana timu mbili zenye madaraja tofauti, timu moja bora sana, nyingine sio bora kama ile ya kwanza. Mkicheza kwenye uwanja ambao hauruhusu pasi, wale timu bora wata struggle kucheza, lakini uwanja ambao unaruhusu kila kitu, mwenye uwezo ndo anachukua nafasi yake. Kwa hiyo KMC, uwanja wa pale KMC Complex ni uwanja wao nyumbani na wanajua kucheza vizuri pale, kwa sababu hata misimu kadhaa wamewahi kutumia uwanja wa Azam kama uwanja wao nyumbani. Kwa wanafahamu. Kitu pekee ambacho kitaamua huu mchezo ni bato kwenye pitch na mbinu za walimu. Mwalimu anakuja na approach gani? Ken Ali Mwambungu, mmoja wa wachezaji ambao anacheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo. Pasco Musa kwenye eneo la kiungo huwa anakaba vizuri. Na KMC ni timu ambayo inapenda sana kucheza. Kitu ambacho faida nimeona kwa wamerejea Wilbol Maseke, mmoja magolikipa ambao footwork yake ni nzuri sana. Yaani uwezo wa kutumia miguu yupo vizuri sana. Licha ya kwamba ana matatizo madogo madogo, lakini kwenye mchezo wa mwisho alifanya kazi kubwa. Sio tu kutumia miguu, lakini hata kutumia mikono. Huyu ni golikipa ambaye amekulia kwenye kikosi cha Azam. Azam wanafahamu uwanja wao, Azam Complex ni uwanja wenye kapeti. Kwa hiyo ule kwake haiwezi kawa shida. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo uwanja una sehemu ndogo sana ya kuamua mechi, lakini mbinu gani umekuja nazo, kwa sababu hao wachezaji wote wawili wameshazoea kucheza kwenye kiwanja chenye carpet. Kwa hiyo haitakuwa shida kwao. Shida naona mbinu. Ukija kwenye mbinu, kama KMC watataka kufunguka itakuwa shida, na kama KMC ukiwafanyia press ya kutosha ndio wanasababisha magoli. Msimu huu kwenye magoli ambayo wamefungwa, magoli matatu yametokana na high pressing. Yani watu wamewa press, walivyo press, watu wakanyang'anya mpira na mambo mengine yakatokea.
Ukiachilia mbali ubora wa vikosi vyao, pengine wewe kama mchambuzi na kwa asilimia kubwa unampa nani nafasi kubwa ya kushinda mchezo huu?
Timu zimekuwa zishindi kwa kirahisi, timu zimekuwa zikishinda kwa ugumu, lakini always Simba is best. Simba na nafasi kubwa kufanya vizuri. Inaweza ikatokea kutokea, lakini kwenye makaratasi na uhalisia sitoacha kuipa nafasi Simba nafasi ya kwanza, KMC second team.
Kwa mpaka hapo pengine watu wana, na kesho pia kuna mchezo wa wana TP Lindanda Kawekamo dhidi ya Fountain Gate katika dimba la Tanzanite kwa raha pale Manyara. Fountain Gate amekuwa na wakati mzuri sana kwenye ligi tofauti na wana TP Lindanda Kawekamo. Pengine una utazamaje mchezo huu wa TP Lindanda na Fountain Gate?
Pamba wanapaswa wafanye kitu kimoja tu. Weakness yao ni uwezo mdogo wa kufunga magoli. Wamefunga magoli 3 kwenye michezo 10. Kesho kama wataboresha uwezo wa kufunga goli, kwa sababu nafasi ya kufunga goli ipo, itatokea tu nafasi ya kufunga goli, kwa sababu Fountain Gate ni timu ambayo inaruhusu sana magoli. Shida yangu mimi itakuwa tu wao watafunga magoli mangapi Pamba Jiji, lakini kama watapata goli wana nafasi ya kuondoka na alama 1 au 3. Safu yao ya ulinzi inapaswa ifanye kazi ya ziada, kwa sababu inakutana na timu ambayo ndio timu yenye safu bora ya ushambuliaji, na sio tu yenye safu bora ya ushambuliaji kwa majina, lakini ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, wachezaji wake wamehusika kwenye magoli mengi, na ndio timu ambayo ikiwa inashambulia kuna idadi ya wachezaji zaidi ya watatu wanne wanaingia kwenye box la mpinzani, na ndio maana wanafunga magoli mengi.
TP Lindanda wana struggle mpaka hivi sasa, wana alama takriban 5 kwenye msimamo wakiwa na michezo yao ya kutosha takriban michezo 10 na bado wana struggle kupata alama. Pengine unafikiri tatizo liko wapi kwa wana Kawekamo?
Kuna matatizo mengi ya timu ukiondoa ile quality ya wachezaji. Unajua Pamba ina wachezaji wenye majina makubwa, lakini sidhani kama kuna wachezaji ambao wapo kwenye form bora sana. Hiyo nayo changamoto. Kwa mfano George Mpole akiwa na Lupopo hakuwa na kiwango kizuri sana, lakini pia muangalie mchezaji mwingine nane, utamkuta James Mwashinga ndo walau kidogo alikuwa anacheza na Mungo. Nenda kwa Samamba, mchezaji ambaye ametoka Championship. Oluchumu aliachana na Namungo kwa sababu sio fomu ya kuridhisha sana. Yaani wana wachezaji ambao kimajina ukitajiwa unakimbia. Lakini je, jiulize msimu uliopita walikuwa na kiwango gani? Kwa hiyo sasa shida ambayo inakuja sio wachezaji wenye majina. Kitu ambacho nakiona shida kwao ni wachezaji wenye fomu bora. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao hawana fomu bora, kocha anajaribu kubadilisha kila siku. Oviedo sasa hivi anaingia, anapambana, anafanya nini? Jiulize msimu uliopita alikuwa wapi? Alikuwa Mashujaa acheze kabisa. Abraham ndo Prisons alikuwa anacheza pamoja na Yona Amos. Na wachezaji waliokuwa wanacheza hata hapa tunaona wanachokionyesha kina Kenny Kunambi, wanaonyesha kitu. Kwa hiyo wana kundi kubwa la wachezaji wenye majina makubwa lakini hawapo kwenye form bora. Kwa hiyo kocha ana kazi ya kufanya, lakini kocha mzuri ni yule ambaye anapandisha viwango vya wachezaji, na naamini Minziro anaweza akafanikiwa kwenye hilo.
Basi mimi ni kushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Asante. Huyo ni PIDECK, mchambuzi wa masuala ya soka hapa jijini Mwanza. Tulikuwa naye kupata mawili matatu kuhusiana na mchezo wa Wanalunya Simba Sports Club dhidi ya watoza ushuru wa jiji la Dar es Salaam Kinondoni, lakini pia tumegusia mchezo wa wana TP Lindanda Kaweka Mpamba Jiji dhidi ya Fountain Gate. Mimi ni Atanas Kapina,